Madee, tumefika hapa Pwani na tumeona vibe bwana. Kwanza hongera brother kwa show kali. Natamani kujua Madee, kila siku tukikuona kwenye stage ni mtu ambaye una vibe na nini, nikatamani kujua nini haswa Madee ambacho anazingatia akipanda kwenye stage.
Mimi nafikiri ni namna ya miziki yetu tulivyoitengeneza way back. Nafikiri ndio inayofanya mpaka leo inakuwa kama mipya, inayofanya mpaka leo tunaendelea ku perform na madogo wanaokuja. Unajua saizi ni time yao, eh? Lakini sisi au mimi faida yangu kubwa ni namna ambavyo niliutengeneza mziki wangu huko nyuma. Nilitaka mziki wangu ubakie. Yaani ubakie, nikizungumza kubakie ni namna ambavyo nimeuarrange mwanzo mwisho, namna ambavyo tulikuwa tunaandaa kuanzia mimi mwenyewe mwandishi, mwimbaji mpaka producer. Tulikuwa tunapeana gap muda, sio kwamba naandika leo na rekodi leo kesho natoka, hapana. Mimi nilikuwa naandika leo, naenda namsikilizisha producer, producer ndiye akasema bwana bado hujafanya poa. Akaniambia niimbe pale, akaniambia bado, akanipa tena time. Naenda nakaa nayo mwezi. Kwa hiyo unaona kitu kama hicho kikikamilika lazima kiwe kizuri. Mfano kama vile kuku yule wa kienyeji anaweza akachukua miezi 5 au 6 mpaka kuja kuwa mkubwa analiwa, si ndio? Broiler yule anaweza akachukua wiki 3 wiki 4 analiwa. Lakini ladha ya broiler na ladha ya yule kuku wa kienyeji unaionaje? Tofauti. Kuku wa kienyeji ni mzuri, tunasisitizwa pia tuwale hao kwa sababu ya kiafya zaidi. Kwa hiyo ndo mziki ambao nafikiri wa sisi, sio mimi peke yangu. Mziki nafikiri tunamsikia Chege hapa. Haya mawe yanayopiga ndio ya mwaka huo, si ndio? So ndio hiyo maana yangu nilikuwa nataka kuelewesha.
Unadhani creativity kwa vijana wamekosa kwa sababu kuna ngoma nyingi tukizicheza kisasa tunaona kama ni bubblegum?
Wanayo creativity, lakini sasa tatizo wao wako wengi sasa hivi, kwa hiyo wanashindana sana. Unajua huko unashindana na watu wengi unawapagawa. Sasa sisi tulipata time. Mimi naweza nikatoa wimbo leo wa mwezi huu, mwezi ujao ndo ukatoka wimbo mwingine. Lakini hapa madogo zetu hao wanatoa wimbo leo na mwingine katoa jioni, mwingine katoa kesho, mwingine katoa hivi. Kwa hiyo unakutana una da, mbona wimbo wangu leo hujapata nafasi, au kesho anatoa wimbo mwingine kesho, anatoa wimbo mwingine kesho kutwa. Kwa hiyo unakuta nyimbo zinarundikana nyingi, so presenters, DJs wanazidiwa na ule mzigo katika kuzicheza zile nyimbo ziwafikie watu. Lakini ni nyimbo nzuri, sijui, lakini mimi naona ni nzuri tu kwa sababu ndo wakati wao sasa hivi. Yeah.
Wewe ni brother na game unaiona this time, muda mrefu umefanya mziki. Unaonaje mziki kwa sasa? Bongo Flava inakuwa, hip hop inakuwa, ama kuna namna inabidi wafanye zaidi ndio tuendelee kukua?
Mziki kwa ujumla unakuwa, mziki unakuwa vizuri, tunaona namna ambavyo watu sasa hivi wanaendesha maisha yao, especially mimi naendesha maisha yangu toka tumeanza madogo, hatuna familia mpaka sasa hivi tumetengeneza familia, tunalisha, tunasomesha kwa sababu ya huu mziki. Kwa hiyo bado nataka niwaambie watu mziki ni kazi au ni biashara kama ambavyo biashara zingine, kazi zingine zinafanyika, na inawezekana sisi tukawa tunatengeneza sana fedha kuliko hata ambavyo wanatengeneza watu wengine. Yeah.
Sawa. Madee, utaratibu wako sasa hivi kama umebadilika kwenye kuachia ngoma.
Yeah.
Yaani unaweza ukatoa hivi baadaye ukakaa sana usiachie na nini.
Yeah.
Najiuliza Madee kwa nini anafanya hivi? Ni kwa sababu ya ukubwa, tayari ashakuwa faza na achia madogo, ama kuna utaratibu mwingine ambao si hatuufahamu?
Kuna muda kuna age ikifika unakuwa hauwezi kukimbia kama ambavyo anakimbia mtoto wa miaka 10, 20, si ndio? Hao wanakuwa wana mbio sana za kukimbia. So hautakiwi kukimbizana nao. Wape nafasi wao wakimbie, wafike kule ambapo wewe umefika. Ukitaka kukimbizana nao, kushindana nao, wanaweza kukuaibisha, wanaweza kukufanya ukaishia kati. So mimi ambacho nilijaribu kukifanya ni kuamua kupumzika, kufanya muziki wangu kwa vile namna ambavyo mimi naweza. Kwa hiyo nikisema nishindane na mtu itakuwa sio sawa.
Inakujenga vipi au inakupa furaha kiasi gani kuona vijana waliowatengeneza wanafanya vizuri kwenye muziki this time, kama tuzungumzia kama Rayvanny alipita kwako, Dogo Janja pia ni kijana wako, kama Maarifa tunamuona kwenye stage hivi, unakuwa proud kiasi gani kuona vile?
Nafikiri ni kitu kizuri mtu ukiwa umetengeneza kitu chako alafu kimekuwa kikubwa, kimependwa. Yaani hata wewe ungejivunia kama umeanzisha redio yako kama ambapo Alikiba ameanzisha redio yake na watu wanakuja wanaitikia, wanaisikiliza, lazima enjoy, lazima ajivunie. So mimi nafurahi kuona wale madogo zangu wanafanya hivyo. Mimi bwana, nikupe siri moja, mimi kwenye maisha yangu toka na dili na hawa madogo sijawahi kukaa nao chini eti tuandike mikataba sijui nini tufungane fungane vile, sijawahi hivyo vitu. Mimi natamanigi au napenda kuona yule ambaye nimemtengeneza siku moja akiwa anaielezea historia yake, hata kama mimi sipo, basi lazima ata mention jina langu kwamba kulitokea kaka mmoja naye alifanya hivi, anaitwa Madii, alinisaidia akafanya hivi. Hicho ndio kitu ambacho mimi najivunia, lakini kama kitatokea chochote, labda tunapata hela, nitaiomba ile hela na mimi nipate, kwa sababu imetoka tukiwa naiona, nikiwa naiangalia, au sio? Yes. Lakini kiukweli huwa nafurahia kuona niko ndani ya historia za watu. Yeah.
Sawa. Uingii mikataba na wasanii ambao unasema unawasaidia, unawapushi kama brother.
Yeah.
Kwa wewe unafanya vipi collab ama unafanya bwana ni wapushi muende, chochote kitachokuja basi tutagawana?
Mimi nafanya for love kwa sababu kwanza wale watu mimi nikiwa nawachukua huwa naishi nao kama vile ndugu zangu. Wanaanzaga kukaa na mimi, wanakaa na mimi miaka inaweza kuta miwili mitatu, and then wanaenda kuanzisha maisha yao. So unakuta nimeshamweka kama familia. Hata huo mkataba wenyewe naaza nitauandikaje? Yaani kwa nini? Ehe, mwisho wa siku kwa sababu vitu vyote vinakuwa mimi navijua ninavyovifanya. So mimi nafanya for love, nafanya wakaendeshe familia zao na wao kwenye maisha yao, watengeneze jina langu kule kwamba nili participate kwenye maisha yao, kwenye historia ya muziki wao, vitu kama hivyo mimi ndo na enjoy, lakini hakuna chochote ambacho labda naweza nikasema ukipata na mimi nipate. La, nikikiona kimeingia tunagawana.
Kwa Maarifa nadhani ndo msanii pekee ambaye ni wa mwisho kwako, hakuna msanii mwingine ambaye tunamuona.
Yeah.
Na wapo bala
Wapo. Wapo, lakini bado sijawaleta. Nitawaleta tu time ikifika. Yeah.
Maarifa utaratibu wake kidogo sasa hivi watu kama hatuuelewi hivi, kwa sababu hatuoni zile kazi akirelease, tunaona ni freestyle tu zimekuwa ni nyingi.
Yes.
Nini ambacho kinasababisha kuwa hivi?
Tuliamua hivyo kwa sababu mimi nataka Maarifa akirudi sasa hivi arudi na nguvu ambayo mimi nimeiplan. Na kama unavyofahamu muziki wetu sasa hivi unahitaji capital ya hali ya juu, promotion kubwa. So sitaki kurudi tena na Maarifa alafu asuesue. Tayari watu washamfahamu, wanamjua kwamba ni mwanamuziki mkubwa, kama ambavyo unaona anafanya shows kubwa na wanamuziki wakubwa. Kitu gani anajifunza? Ashajifunza vingi, ashajua vingi. Kwa hiyo nafikiri hili swali litakuwa ni la mwisho. Baada ya hapo utakuja kumwona Maarifa jukwani na ngoma zake mpya zingine.
Mimi nina swali la mwisho. Ulishakuachia ngoma umesema hip hop hailipi. Maarifa anafanya hip hop, yuko kwako. Nini ambacho ulikiona ukasema Maarifa fanya hip hop, usifanye muziki mwingine?
Wakati na dili naye nilimpa maneno yangu mawili. Nilimwambia bwana, mimi napenda kumsaidia mtu afanye kile kitu ambacho anakipenda, afanye kitu ambacho kinampa ufree. Mimi najua wewe unapenda hip hop ya? Akasema ya. So hilo ni lako, mimi nakusaidia tu. Akasema poa bro, mimi nafanya hicho ninachokifanya. Kwa cha kwanza mimi nampa uhuru mtu afanye kile ambacho anakipenda. Then next time huko akiona wenzie wanaendesha malenji, wenzie wanaendesha wananunua majumba makali nini, ataachana mwenyewe na huo muziki wake ambao hauuzi. Sasa hivi sana bisha bisha, lakini itafika time ataamini kweli brother alisema kweli, ule muziki hauuzi.
Ni kweli muziki hauuzi.
Hauuzi bwana, tunaona bwana. Wote waliokuwa wanafanya hizo, wote sasa hivi wanaimba mama piano, wote wanakuwa kwenye afro hip hop. Nani ana rap sasa hivi? Ukinitajia watano nakufa hapa hapa.
Moni amesema hip hop is dead, na kaua kabisa. Ni kweli imekufa kabisa.
Huyo Moni si mwana hip hop. Ndio nakwambia hivyo vitu vipo, sema watu wanaogopa kuvisema kwa sababu ni kauli moja ambayo inahitaji ujasiri sana, lakini mimi nilisema ili kuwaokoa marafiki. Labda mimi ambacho nilimaindiwa kwa sababu nilitumia tu lugha ambayo sio rafiki. Unajua kumwambia mfano wewe nikwambie kazi yako hii. Wewe kazi gani hiyo kuletea mic, nenda kauze pipi. Lazima wewe utanimind. Lakini ningekuja na lugha nzuri. Bwana dadangu, hii kama kazi yako ya kushika mic, achana nayo bwana. Mimi nataka nikufungulie biashara nyingine. Wewe ungekubali, hata ungekataa, lakini usingetumia lugha mbaya, usingekasirika. So machizo amekasirika kwa sababu nimwambia wakauze pipi. Na mimi nilitaka ile ili wakasirike, ili wagundue kwamba unajua mtu akasirika baadaye kibaki peke yake, mawazo yanamjia, anaanza kuchanganua zile kauli, anapata jibu. Right?
Ile ngoma hadi sasa inakutengenezea bifu na wasanii wa hip hop.
Mwanzo sasa hivi wote wamekuwa sasa, wote tumekuwa pamoja. Poa, wamelalamika, mwisho wa siku wamekuwa poa, na hakuna hata mwana hip hop mmoja wa kipindi kile mpaka miaka 7 nyuma ambaye hajawahi kuniimba. Wakiingia studio sura yangu inawajia mbele, kwa hiyo lazima waandike mstari wote unaomhusu Madee.
Oh yeah.
Yeah.
Bwana brother, la mwisho labda kuongea na Watanzania, lipi ambalo tunatamani kuambia Watanzania kwa hichi ambacho kimefanyika hapa?
Bwana, mimi kubwa bwana, nimpongeze Alikiba. Nimpongeze Alikiba kwa hiki ambacho amekifanya cha kufungua radio. Unajua hizi radio stations zikiwa nyingi, hata sisi wanamuziki tunakuwa tunapata nafasi ya kujitanua, tunapata shows tofauti tofauti, yani entertainment inaongezeka. Sasa hivi ukihesabu radio za entertainment zimekuwa nyingi. Unaweza kuta leo Crown Radio iko hapa, si radio fulani nyingine Clouds iko wapi, si Wasafi iko wapi, si nini. Unaona hapo ukiangalia utakuta wanamuziki wamejigawa, wameenda huku, wao wengi wanapata riziki. Kwa tunatamani radio labda ilikuwa moja au mbili, kwa zinakuwa tofauti, wanamuziki wanakuwa wachache.
Yeah. Hizi radio zinawatumia sana kipindi wanaanza kuzifungua kwenye show zao, lakini ya time inakuwa ni ndogo kwa wasanii wa nyuma kidogo. Nadhani ni kwa nini ya time kwenu inakuwa kwenye media ni ndogo, lakini kwenye mastage wanawatumia sana.
Mimi sijajua hilo, sijalifuatilia hilo kwa sababu bado, yani swali lako zuri sana. Nipe time nitalifuatilia kujua hicho kitu, lakini mimi ninachoamini mimi, mpaka unakuja kwenye jukwaa ina maana una hit. Hiyo hit imetokana na nini? Na radio ujue. So imepigwa na hiyo radio, ndio maana umeona wamenileta hapa. Yeah.
Swali langu lakini, ukikaa kwenye radio unasikiliza tu new generation ndo wanachezwa, ila kwenye majukwaa nyinyi wakongwe, watu miaka kadhaa nyuma ndo
Nilikwambia new generation hii ni time yao. Wanatakiwa wapewe hiyo time. Sisi tayari tuna watu. Sisi tayari tuna watu, yani mimi nina watu kibao. Ukisema hapa niimbe hapa nyimbo zangu zote toka huu kipindi cha nyuma huko, tutachukua muda mrefu sana. Tutafika hadi asubuhi. So mimi nina watu. Kwa hiyo hata kama usipopiga nyimbo yangu mimi, tayari ilishapigwa. Watu wanayo kichwani. Nikiimba pale wataimba. So tuwape time hawa madogo ambao wanakuja sasa hivi, ndio time yao. Yeah.
Ni kwa sababu wewe ni mtoto wa pwani huku ndio maana kauli imekuwa hivi, ama kwa sababu ya muziki mkubwa uliofanya?
Yeah. Hapana, nafikiri mimi hizi shows kubwa zote unazoziona naweza nikakosa moja mbili. Waandaaji wa matamasha kama haya makubwa wanafahamu watu ambao wanafanya vizuri kwenye majukwaa ya wazi kama hivi. So ukitaja wanamuziki watatu huwezi kuacha jina langu, ambao kama unataka old school. Kwa hiyo kwenye hao old school lazima utamtaja Madee. That's why ndio maana niko hapa. Sio kwa sababu wao pwani sijui nini. Sasa hao wote wa pwani hao.
Bwana, shukuru kwa muda wako bwana.
Eh bwana, Dar es Salaam Yanga bingwa na Arsenal bingwa.